Kitu hiki hapa sasa. Yeah. Ile mashine safi ulikuwa ukisubiri kwa kipindi kirefu sana, kitu ambacho wanakiita overkill, baba la baba. Ni noma sana. Kutoka Chinese Kenzo, huduma zipungui mzee. Yaani kuna viwembe humu ndani. Ya. Bana, usikubali kuhadisiwa. Hakikisha kabisa unapata nakala yako mapema haraka iwezekanavyo ndani ya Msomali World Moves. Ikiwa na chapter kijana Sam the DJ inaendelea kukinukisha baba. Wewe. Yaani ni manake ni mpaka ukamilifu wa dahari. Januari mpaka Desemba. Moto Moriton Fire. Wewe. Usikubali kuhadisiwa wala usikubali kupitwa baba lake. Maana huduma zilizoko hapa ndani sasa ni balaa. Tumekuja kukinukisha kutoka ST Superstars DJ ambao tunapatikana kwa Msomali baba. Noma. Ni mtu sita ndani ya track moja babake, noma sana. Au sio? Nikisema mtu sita namzungumzia DJ Bomba, mkali wa masauti TZ. Vile vile naye Black Imani Shizo anajiita Ndimu Mkata Shombo. Tuko na DJ Chris. Bwana noma sana, bila kumsahau mwambo mmoja namuita Mkali Dayo. Yuko Mlagalila OG ndani ya chombo. Msomali World Move. Usikonde baba, tuko pamoja. Naitwa Sam DJ kama pumzi.
宁心
Episode ya kwanza inaanza namna hii hapa.
虚害忠良
Katika himaya ya kifalme kwa kipindi hicho cha miaka ya 1944 ndani ya nchi ya China, basi zilitokea falme nyingi ambazo zilikuwa zikaza kugombania uongozi.
啊，人皇帝昏庸
Watoto wa machifu, wale magavana, kila mmoja alikuwa anawania kiti cha kifalme.
设西制衡东为
Lakini kuanzia hapo ambako walishindwa kuweza kutatua mfalme awe nani, basi palitokea mtafaruki mkubwa sana.
西凉相
Yaani kulitokea mtafaruku wa kufa mtu.
受
Mtu mmoja ambaye anasadikika ndiye alikuwa anajua siri, na yeye ndiye alikuwa akimpitisha mfalme au kipindi hicho, basi alikutwa na kosa kubwa na sasa anahukumiwa kifungo cha kuuawa,
之罪。
皇帝诏
kifungo cha kufa.
太和县知
Hukumu yake ilishasomwa, sasa anasomewa na msafara huu hapa na wengine wengi ambao walikuwa wanachukuliwa kutoka katika ukoo mwingine. Hawa ni Wachina wote.
哎，
Leo tunapambana na Wachina wenyewe kwa wenyewe.
诛杀九族，
Hao wote wamesomewa hukumu yao na wanapelekwa eneo la mbali kwa ajili ya kwenda kuhukumiwa kuuawa, na wala sio Excel kama jinsi tulivyozoea, yaani wamehukumiwa kufa.
老大日之
Msafara unaendelea, lakini kuna ukoo mwingine ambao hasa ni ndugu zao na hawa watu, na wana uchungu sana na familia yao. Sasa sijui kama watakubali. Pale pale likaanza walinzi wakaanza kufyekwa, ambao wanaongoza msafara wa wafungwa, basi kaanza kutembea daggers zile flying daggers. Baba nishuhudie umoto, sikuhadisie mtu. Hii kitu ni noma, ni waya wa umeme wanaita high voltage.
江天夫有责，浴血
Baba ni noma sana, balaa duniani. High voltage ile ni KV 710, umeme grade ya taifa mzee. Danger flammable. Mkuu wa msafara anasema wachinje wote hao. Ikabidi wachinjwe wale wote ambao walishahukumiwa, walikuwa wanapelekwa kwenda kuchinjwa. Sasa inabidi wachinjiwe njiani baada ya kuonekana kuna watu wanataka kuwakomboa. Mbona mambo hayo? Sasa wamekuja watu ni wachache tu kuja kuokoa familia zao, lakini angalia moto ulipo hapa. Mlinzi mmoja ambaye hasa ndo anaaminika na mfalme alianza kutembeza kisago namna hiyo, piga mapigo ya kuteketeza pamzuki ae Dodgegun. Baba, angalia vitu, kimbieni jamani, kimbieni! Bwana amemshikilia yule adui. Ae bodyguard yule aliitwa mja, akavutwa, akavunjwa uti wa mgongo, alipigwa kitu inaitwa flying knees. Noma baba. Hiki tusichungulie taratibu, sio kitu kitoto kama unavyodhani wewe siku zote. Huu ni moto, moto wa tipa, Moriton fire baba. Haya. Himaya ya kifalme sasa, binti mmoja yuko ndani. Aonekana kabisa ni mtu ambaye ana matatizo, anaumwa.
这来了，
Mke wa mfalme kabisa. Ameitwa daktari.
皇上，
你觉得怎么样？
Hongshan, Fongshan ndo jina la mfalme. Mfalme Dokta, njoo, hebu njoo, njoo mkague.
海棠，
Daktari wa kike huyo. Haraka haraka cheki hali ya malkia. Aha.
海棠，告诉我，你怎么样？
Da. Hebu sema tu. Niambie hali yangu ilivyo.
孩子还能
Usiogope kusema.
Zungumza tu. Mama akarudi nyumba kwanza, akaambia mfalme, mfalme naomba nisamehe.
不会这样。
Nisamehe.
说，
Sema shida nini?
娘娘的安胎药是
Anaumwa sana huyu mama. Ana tatizo kubwa.
抓的一种症状。
Mama ana tatizo kubwa la miscarriage. Yaani ana matatizo ya mimba. Na maana ni mjamzito sasa. Namna ya kuzaa kwake kunakuwa ni majanga. Kwa hiyo kuna mawili, anaweza akafa yeye au mtoto akafa, yeye akapona, akawa akapona yeye, mtoto akafa.
有药事禀
什么事？快说！
Haya.
启奏皇上，兰妃娘娘揭发
Wapishi wakaitwa. Huyu mtu anaonekana kabisa kuna tatizo lingine ambalo linasadikika kwamba amekula vyakula ambavyo havistahili yeye kula.
下毒。
Sasa nani aliyempa hicho chakula? Wapishi wote wakaitwa mzee kwenye mstari, wakakalishwa hapa.
你们居然有人要谋害，还要谋害朕的！
Haya. Nani aliyepika chakula jana jioni?
朕若是再不管，
Na nini nyote hapa mtahukumiwa kufa kama hatatokea hata mmoja mwenye kusema kwamba nani aliyepika.
你身为延禧宫的长，兰妃的饮食起居都由你负责。
Nataka nijue. Na mkisema mnaficha siri, basi mtu mmoja atasababisha ni nyote mkateketea.
奴婢什么都不知道啊！
你个废物！
皇上，皇上，
Mheshimiwa, mheshimiwa, kuna ujumbe hapa. Hiki hapa ndo chakula alicholishwa Malikia.
这是奴才在如意。
Hii ni chakula ambacho ni kibaya kwa mwanamke mjamzito, hususan mwenye matatizo ya mimba. Kwa hiyo hawa mawapishi, nani aliyetoa ruksa mkachanganya hivi vyakula?
是你这个
Ni huyo hapa.
大刑伺候！
Akamatwe huyo akahukumiwe. Haya, mama ameuziwa kesi, mpishi mkuu yuko hapa anaangalia ile gurudumu. Yeye ndo akasababisha haya yote kutokea. Baba, haya, huku mke wa mfalme hali inazidi kuwa tete, tumbo linazidi kuongezeka.
来，娘娘，
Sihitaji chochote.
元香，你老实告诉我，
Pinsha, vipi hali ya yule mwenzako?
一的。
Hali yake ikoje?
兰妃娘娘，海棠身
Nyanya alishahukumiwa yule kwenda kuchemshwa na kuhukumiwa kabisa kufa.
好，
Yaani anachemshwa mpaka anaisha.
她被处死。
Anatumbukizwa kwenye mtungi mmoja ili aweze kufa kulingana na makosa aliyotenda.
娘娘，我只知道她
Hawa kina nyanya, ukisikia nyanya ni mke wa mfalme, yani malikia.
那么多年，
Sasa malikia hawa wako wawili
想知道真相。
na wote ni wake wa mfalme. Kuna mmoja ambaye ni mke halali, alafu na mwingine ni kongobaina, yani mchepuko wa mfalme.
当然，
Sasa binti anaelezea kuhusiana na mwenzake hukumu aliyoipata. Huyu hapa. I say, binti anachemshwa kwenye pipa, anachemshwa.
你做的。
Jamani, nioneni huruma, mimi sijafanya hivyo. Binti anajitetea, lakini hukumu imepita, imepita mzee. Anachemshwa, anaunguzwa mzima mzima. Halo? Ipo kazi hapa ufalmeni hapa mzee, si mchezo. Hii kitu wanaita overkill, ikiwa kabisa ni sehemu ya kwanza. Tuendelea kukimbiza gurudumu letu. Ni pale pale kutoka kwa Msomali World Move kama pumzi maishani. Haya, yule ambaye alihusika na kufanya yale makosa anayaona yale, anaona adhabu anayepata mwenzake, anajisikia vibaya. Yeye hajahusika kuchanganya kile chakula. Aliyechanganya ni huyu hapa ambaye anachungulia. Sasa anaona, anataka hata kutapika, maana mwenzake anaiva huku anajiona mzima mzima ise. Hizi hukumu zingine baba, balaa lake si la kitoto. Mama anaomba Mungu mara 10, Mungu msaidie, Mungu mnusuru, angalau hata afe bila kupata maumivu haya anayaona hapo.
那我也是逼冤有头。
Mungu mnusuru.
你若是死不瞑目，
Kumbe balaa ndo hivyo.
是万公公逼我这么做的。
Naomba nisamehe kwa sababu hii dhambi ilikuwa ni ya kwangu. Ameenda kuhukumiwa kwa dhambi ambaye hajaitenda. Da, ni balaa. Bado ni shida. Haya. Mke mwenyewe wa mfalme, hao wote ni wajawazito.
万公公
Mbona unagunaguna? Kuna shida gani?
见了本宫也不下跪。
Tatizo linakujaje?
娘娘请安，皇后娘娘千岁千岁千千岁。
Naomba unisamehe sana mke wa mfalme kwa kuwa tayari nimekuja bila kuweza kuleta ripoti na kutoa heshima.
奴才给皇后娘娘请。
Lunseng, nimepata ripoti kutoka kwa nyanya.
不安，
Na maana bado na yeye hali yake si nzuri.
这药也喂了，
Sasa hakikisha kwamba unatambua kila utaratibu unaoendelea, alafu uniletee ripoti hapa.
还没消失啊。
Umenisikia?
奴才也是奇怪，奴才早就派人在
Ndio. Na haya yote ambayo yanafanyika kule ndio yanayofanyika kwako.
这胎。
Kwa hiyo uangalifu uko mkubwa kwa asilimia 90.
可不管，是说有你的人吗？
Basi nashukuru. Nahitaji ripoti zote za huyu mwanamke nizipate.
事都办不了吗？
Pasionekane yeyote ambaye hasa anaweza kuwa juu zaidi yangu.
皇后娘娘不知啊，皇
Lenya, ndio hivyo ninavyofanya. Ndio maana muda mwingi niko na wewe na kuangalia na nakusikiza kwa kila kile utakachokisema.
妃延禧宫寸步不离，在那个女医官秋海棠在
Kikubwa ni vile mfalme anavyoongoza, basi na sisi pia tunafuata vile vile.
就无。如今
Kwa hiyo
皇上已经在追究下毒的事儿了，
tunachoomba basi mambo yawe salama, aweze kujifungua.
有防备，安排
Tayari mkamke mdogo wa mfalme yuko katika maeneo ya kujifungulia kule.
怪本宫
Hali yake imeshakuwa sawa, muda umefika yani.
哪轮到那个小贱人做？
Sasa ninahitaji hapa mnichezee mchezo mmoja.
稍安勿躁，
Mchezo gani tena mama?
还是有的。只要
Maana mfalme anaonekana kupendelea muda wote yuko kule kwa mke mdogo.
想办妃的身边，奴才保证。
Mke mkubwa amemsahau kabisa. Na kuahidi hakuna habari itakaweza kukupita. Na yale maagizo unayoyatoa wewe basi ndio sisi tutayatekeleza.
曹少卿的事情，你就不用管了。
Asi sawa kama utafanya hivyo, lakini nahitaji nipate ripoti hizi kila hatua inayoendelea.
本宫有办法。
Baada ya dakika moja nipate ripoti yake. Utafanya hivyo mama?
娘娘，可以了。
Nyanya, hali inakuwaje? Wakati kuna mtu mmoja ambaye yuko ndani, kuna mambo ambaye anayaandaa. Kuna waraka ambaye anauandika hapa. Daktari wa kike amemaliza kazi.
皇上亲自过来。
Anamfuata yule mwingine ambaye ni daktari bingwa, daktari mkuu wa kiume. Daktari wa kiume huyu mkubwa alikuwa kuna waraka anauandaa, kuna mambo ambaye anayafanya hapa.
也还
Na hawa ndio madaktari ambao wako kwenye himaya ya kifalme na ndio wanafanya kazi ya kutibu ufalme mzima. Yaani mfalme pamoja na familia yake.
医官邱氏，你难道忘了？
Kuna kitu ambacho nakihofia sana na naogopa kisije kikatokea. Naogopa.
处都得提防，小心隔墙有耳。
Kwa ile na likija likitokea tatizo, haya mfalme anaingia.
太医院院使封
医官秋氏，
Basi wote wanatakiwa kunyenyekea. Mfalme anazama ndichi.
谢皇上。
谢皇上。
Mheshimiwa dokta, hautakiwi wewe kunisujudia kiasi hiko.
兰妃娘娘六脉平阿进，人跟胎儿都
Hali ya nyanya iko vizuri sana. Na nadhani muda si mrefu unaweza ukapata mtoto.
不时又受到惊吓，所以现在宜清淡，
Ila anahitaji uangalifu wa haraka sana muda wote.
养性情。
Pasipungue huduma wala siondoke mtu katika eneo ambalo aliko malikia.
好，好，好，妃娘娘有风，
Sawa sawa kabisa. Nakubali kwamba haya uliyozungumza tutazingatia dokta. Hakuna shida.
皇上，皇上吉祥。你怎么来了？
Huansha,
朕只是放心不下你的身。
nitakupumzike mke wangu, kwa kuwa dokta amenipa maelekezo.
臣妾一切安好，倒是因为这孕身，
Hakuna shida. Mimi pia nahitaji Hasani angalau nifanye mazoezi kidogo.
跟过意不去。
Muda si mrefu sasa unakwenda kuitwa baba.
朕答应你，一定亲力亲为。
Nafurahi. Na furaha hii inabidi ni tushirikiane wote kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu. Jamani. Wewe
奉皇后懿旨，朝中奸臣和乱党勾结，密谋造反。皇后命东厂都
sasa wakati ule wale ambao hasa waliweza kuvamia ule msafara na kukomboa watu wao pale walifuatiliwa wakajulikana ni wapi walipokwenda kujificha.
北京。
Sasa imetumwa kikosi kutoka ufalmeni, kutoka kule katika ule ukoo mwingine wa kifalme, wamekuja kuuchakachua ule ukoo mwingine ambao hasa ndo ulikuwa unatakiwa kuwa katika ufalme halali. Ila wao sasa wamefanyiwa mchezo, wame blackmail watu. Watu wamewageuka. Baba, Kimekuja kikosi kimoja kizito mno, na tayari wamekuja kwa ajili ya uvamizi na kuangamiza wale waliokuja kuwakomboa watu wao. Sasa wale waliofanikiwa kuwakomboa sijui ndio wako nao hapa. Jamani tumevamiwa. Tumevamiwa, yani kumenuka. Jamaa kupiga chabo nje namna hii. Aya. Mkuu wa kikosi ndo anatoa amri. Vamia. Shuhudia hapo mjomba mkwanja unavyotembea. Inapigwa panga hapa baba. Hehe. Afu ni maeneo jangwani jangwani. Hicho kivumbi na jasho mimi sisemi. Shuhudia mwenyewe uone mavituzi. Mavituzi kutoka Msomali World Move ni balaa, sikwambie mtu. Balaa, mishale inaanza kupita. Mishale mfano wa mvua ya masika mzee. Ukijigeresha tu umekula 4, 8, 7, 12, wewe peke yako utajijua. Haya. Yuko mtu mmoja alishahukumiwa kuuawa, kunyongwa, yani kuchinjwa. Jamaa walimuokoa. Sasa yuko hapa pamoja na baadhi ya wafungwa ambao tayari walishahukumiwa. Sasa shuhudia, hawa ndio wakombozi pekee wanaopambana hapa. Mingia kikosi hiyo, wewe. Angalia huyu binti. Mama ananifikia watu, sio kitu wa kutoto. Sio kitu ndogo babake. Wewe. Chinja, chinja ni kuchinje. Feka ni kufeke. Subutu. Ingiza mkono upapase. Yaani ukizama tu umekula. Kula makensusi geli. Noma. Aya. Wewe. Mwamba Sabato hiyo. Noma. Binti kabidi anze kuwazungushia kitu inaitwa umbrella. Piga mzee, spin kick. Anamkomboa yule mtu anataka kuondoka naye. Maana huyu ndo mwenye siri nzima. Cheki mishale inavyovutwa. Mama anaikataa. Mishale inakuja minane minane, 50 50. Ticha maticha. Amefika. Aruka na mzee. Kwenda kumkomboa maana huyu ndo target yao. Alishahukumiwa sasa, jamaa wanataka kumzuia asiuawe. Ni kosa la jinai. Ana siri kubwa kutoka ufalmeni. Asipouawa huyu basi balaa itakuwa kubwa. Siri itavuja. Na haitakiwi ivuje siri hapa. Mzee anaona watu wanavyoteseka kwa ajili yake. Alikula yoko girl. Baba. Kamsukumia mzee kwanza kwenye usalama huko. Sasa akaanza kucheza na mishale ile. Say, jamaa anatuma mishale. Aise, binti akamsukuma mshikaji akamuokoa, afu akatungwa. Ikaunganishwa mgongoni, ikatokea kwa kifuani. Wewe, kuna mtu tena hapo? Akatoka kiwembe mmoja kuweza kusovu jazi. Kamata, huu ndo waraka wenyewe. Hii ndo siri kubwa ambayo inasababisha si kufuatiliwa. Hakikisha inafika sehemu husika. Binti akakata kamba. Shughuli ikawa ndo mwisho wake. Alikwenda na maji. Subutu. Mzee anatetemeka sasa, naye ameshaona hapa anakufa saa yoyote. Ilibidi atoe ule waraka ambao hasa ndo siri nzima hii. Mzee akajitokeza hadharani. Sasa kana mishale ambayo haina idadi. Wewe. Haya. Dogo akatoka kule ndani akajitokeza. Mkuu wa kikosi ni huyu hapa. Sasa nataka kusema naye. God damn man. Wewe ndio mkuja kuniangamizia watu wangu eh? Basi leo teremka tusemezane. Jamani sio mvivu. Ni waya huyu jamaa. Ukisikia waya ni high voltage. Akaja kwa staili hiyo hapo baba. Jomba kaisokotea ule upanga wake, maana huyu jamaa yeye peke yake ni zaidi ya chuma. Kwa hiyo kumpiga ngumi huwezi. Dogo inabidi acheze na upanga tu. Maana huyu jamaa ni zaidi ya chuma. Angalia. Wewe, we. Usisubutu kukutwa. Alafu jamaa anatumia ma Tiger's Claw, Eagle's Claw, Iraqi Nzuki. Wewe unadhani utafurukuta hapa? Piga jamaa anamwekea panga. Nataka kumchungulia hivi anampiga na panga. Goma. Ili mashine baba, yaani kusema mashine asikwambie mtu. Bala lake sio dogo.
Jamaa ana save. Alafu jamaa ana speed over. Akamchukulia kitu inaitwa pamzuki. Piga akamchanganya na panga yake dogo kule. Wewe subutu. Hatua 50. Atakuja kumalizia. Akatokea mtu mmoja na farasi amevaa nguo nyekundu. Jamaa atakwenda kumaliza, mama akampiga vitu fulani hivi aina ya mishale zile. Arrows of fly hizo. Akamdaka dogo akampakia kwenye farasi akasebenza. Bila hivyo ilikuwa ni balaa. Dogo akacheza mbele. Subutu. Bwana, ni sehemu ya kwanza kabisa ya kitu ambacho wanakiita overkill. Overkill inatokea pale pale Msomali World Move kama kawaida. Mambo yanazidi kuchanganya, kuchanganya mbariga na kuchana pori na kurengeta msitu taratibu baba, kama pumzi vile namna hii. I say. Twende sehemu ya pili, hakuna kuremba, hakuna kusubiri, mambo ni mengi. Kwanza ndo asubuhi saa 12 kasorobo. Noma baba.